فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, juma lililopita tulikuwa tukiendelea kuzifasiri aya hizi nne kutoka aya ya 7 mpaka aya ya 10 ya Suratu Yasin. Na madarasa yaliyopita tulizieleza aya kama hizi kupitia maneno ya kilugha na mufradat, namna zilivyoelezwa ndani ya aya kama hizi. Kisha tukanena hatuna budi tuzungue macho yetu turudi kuzisoma tena aya kama hizi kwa jumla, ili tuweze kuinufaisha na kuifaidisha na ile fikra au yale mafahimu ambayo kwamba yametukuliwa na aya nne kama hizi. Fikra ambayo kwamba iko katika aya kama hizi ni ile fikra ambayo kwamba imewekewa elimu maarufu kama tulivyoeleza nyuma, wanaoiamkua nadhariyatul ma'rifa, yani theory of knowledge. Elimu kama hii hatuwezi kuisoma kwa yote, kama tulivyonena, tusibadilishe darasa ya tafsiri tukawa tutaifanya ni darasa ya kusoma elimu, lakini hatuna budi kwa kuwa aya kama hizi zitukuzie fikra muhimu kuhusu elimu hii, tuyagusie yale ambayo kwamba yahusika na aya kama hizi tunazozisoma. Tulizungumza kwamba tukitaka kupata fikra iliyoko katika aya kama hizi ni lazima tujibu maswali manne kwa mpangilio. Suala la kwanza ni lile suala linaonena, je, baada ya huyu mwanadamu kuna kitu kingine? Kwa ibara nyingine, yani huu ulimwengu tunauona, hizi nyota, bahari, hizi zitu ziko au ni ndoto tu na hakuna uhakika wa lolote ambalo kwamba sisi twadai kwamba liko? Suala kama hili tulilijibu kwa kadiri wiki iliyopita, tukanena wako wale ambao kwamba twaweza kuwa mkuu pengine ni wandazimu walodai kwamba hakuna kitu nde ya mwanadamu, bali wakakanusha wengine mpaka kuweko wao, wakawa washuku ziliyoko na wajishuku wao na washuku mpaka zile shaka zao. Kwa ufupi tulilijibu kwamba suala kama hili si la kimsingi na hatuna dalili ndefu. Dalili ambayo tutaka tuitumie ni kila mtu abaki na dhamiri yake. Hata ule anayekanusha wakati akiamiliana na ulimwengu huamiliana kwa kuwa uko. Suala la pili, ikiwa tutaamini kwamba sisi tuko na ziko zitu nde yetu, litakuwa suala la pili, je, uko uwezekano wa kuwasiliana sisi na zitu ziliyoko na tukaweza kuziua zitu kama hizi? Swala kama hili pia tulilijibu wiki iliyopita kwa kuwa kuna grupu mbili, au kwa ibara iliyo sahihi kuna vingi, kuna na wachache. Wachache ni wale wanenao kwamba hakuna uwezekano wa kuwasiliana na ulimwengu hata kama sisi tuamini hunu ulimwengu uko.
Na wakatoa dalili zao wakithibitisha kwamba zombo muhimu ambazo kwamba ni za mawasiliano baina yetu na ulimwengu ni hisia zetu na akili, na hizi zote haziaminiki kama tulivyoeleza kwa urefu namna waloeleza hisia zinavyokosa na akili inavyokosa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba uko uwezekano wa kuwasiliana na ulimwengu, na dalili walozitumia hawa ni dalili ambazo kwamba hazina ukweli kiasi kikubwa, ingawa katika baadhi ya maneno yao uko ukweli kama tulivyoeleza kwa urefu. Baada ya kumaliza kulijibu suala la pili juma lililopita, sasa leo twakabiliwa na suala la tatu na la nne. Baada ya kukubali kwamba ulimwengu uko katika suala la kwanza, na baada ya kukubali kwamba uko uwezekano wa kuwasiliana na ulimwengu, sasa litakuja suala la pili, la tatu. Ni zipi zombo zifaya ambazo kwamba sisi tutazitegemea katika kuwasiliana na ulimwengu, ambao wataalamu wa nadhariyatul maarifa waziita masadirul maarifa, au wengine waziita adawatul maarifa, au wengine waziita manafidhul maarifa, yani matimbuko ya maarifa au zifaya za maarifa au madirisha windows ambazo kwamba tutazitumia sisi kuwasiliana na ulimwengu ni zipi? Tukisha kuzijua ni zipi, ndio tutakwenda kwenye suala la nne ambao ndio kiini cha mazungumzo cha hizi aya tunazozisoma, ni kwamba vipi zombo kama hizi zaharibika, vipi zombo kama hizi zapata nguvu au zarudi nyuma katika utendakazi wake, kama tutakavyokuwa kwenye suala la nne. Sasa yeo, kabla ya kurudi au kwenda kulijibu suala la nne, tutaanza na suala la kwanza. Ni zipi zombo za mawasiliano kati yetu na ulimwengu, au kwa ibara ya kielimu kama wanavyoziita wao, masadirul maarifa au adawatul maarifa au manafidhul maarifa, ni zipi zitu kama hizi katika maumbile ya mwanadamu? Kabla ya kuziingilia kuzieleza masadirul maarifa ambazo kwamba takriban ni sita tuliweza kuzikusanya leo, kwanza hatuna budi tubaini utangulizi muhimu wa zitu kama hizi kwa mtazamo wa Kiislamu na kwa mtazamo wa Qur'ani tukufu. Qur'ani au Uislamu waamini kwamba mwanadamu akizaliwa huzaliwa sufur, hamiliki kitu chochote, hamiliki maarifa yoyote katika bongo lake na katika dhihni yake. Baada ya kutoka katika matumbo ya mamake, ndiyo huanza kujitumia maarifa kupitia zombo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, na akaanza kuandika katika akili au ukurasa wa akili yake na ukurasa wa bongo lake, moya baada ya moya, mstari baada ya mstari, kwa kadiri ambao kwamba ataafikiwa na kwa kadiri atakavyokuwa na juhudi katika kujitumia maarifa na kuzitumia zombo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Haya tuweza kuyapata katika Suratu Nahl aya ya 78. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakumus sam'a wal absar wal af'idata la'allakum tadhakkarun au la'allakum tashkurun. Katika aya kama hini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba yeye amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa nyinyi hamuyui kitu chochote. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hamuyui kitu chochote, ukurasa mweupe, akili iko safi, hakuna hata nukta ya maarifa yoyote ambayo kwamba ayamiliki mwanadamu wakati akitoka kwenye matumbo ya mamake.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, akaanza kututajia zombo ambazo kwamba alitupa, tuambia akawapa nyinyi masikio, mato na nyoyo au akili. Hizi ndio ambazo kwamba mkizitumia mtaanza kujitumia maarifa na elimu tofauti mbalimbali. Kwa hivyo Uislamu kama inavyotuelezea aya hii ya 78 katika Suratul Nahl na aya nyingi ambazo kwamba ziko katika Qur'ani, ni kuwa waamini kwamba mwanadamu akitoka katika matumbo ya mamake hutoka hayui kitu chochote, na baada yake ndiyo huanza kujitumia maarifa kupitia zombo na adawati za maarifa aloruzikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya au fikra hii ambayo kwamba imeelezwa na Qur'ani pia twaipata katika wasia na maneno ya Amirul Mu'minin Ali alayhi salam katika wasia wake akimuhusia kijana chake mkubwa Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam, akimwambia ya bunayya innama qalbul hadathi kal ardhil khaliya, e kijana changu, hakika moyo wa kijana mtoto au bongo la kijana mtoto au akili ya kijana mtoto kal ardhil khaliya, ni kama ardhi ambayo kwamba iko tupu. Leo ukiwa una ardhi mzuri, uongo, ina mai nyeupe, haina kitu chochote, haina mmea sampuli yoyote. Kwa hivyo Alimamu Ali amwambia Alimamu Al-Hasan, wa innama qalbul hadathi kal ardhil khaliya, hakika moyo wa kijana mtoto ni kama ardhi ambayo kwamba iko tupu, haina asili ya mmea. Ma ulqiya fiha qabilathu, chochote ambacho kwamba kitatupwa katika ardhi kama ile huikubali. Kwa hiyo ikiwa utatukua buru utaitupa katika ile ardhi, utatukua mtee uutupe katika ile ardhi, ardhi itakupa buru, ardhi itakupa mtee. Na ikiwa utatupa koko za bangi, ardhi itakupa bangi. Chochote unachokimeza katika ardhi ambayo iko tupu, ardhi iko tayari kupokea chochote kumea, ardhi kama ile itamea. Kwa hivyo Al-Imamu Ali atufananishia moyo wa kijana na ardhi iliyotupu. Kazi iko kwako wewe mzazi, kazi iko kwa mwalimu, kazi iko kwenye mazingira na mujtama ambao kwamba aishi kijana kama ule. Yeye akitoka atoka mweupe, karatasi nyeupe, ardhi nyeupe, ni kalamu itakayokutumiwa kuandikiwa, ni mbegu zitakazokutiwa kumezwa, ndiyo ambazo kwamba zikitakachokumea. Na haya pia tuweza kuyapata katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo mara kwa mara twaisikia na kuisoma hadithi kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, kila kinachozaliwa chazaliwa yula maumbile safi, maumbile ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni wazazi, ima watamfanya Myahudi au watamfanya Mnasara au watamfanya Majusi, kile watakachokimeza ndio kitakachokumea, kama wanavyotuambia Waswahili, umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo vile utakavyokumkuza ule kijana chako ndivyo atakavyokuwa. Bila ya kutoka katika maudhui, turudi katika asli ya fikra, ni kwamba sisi twaamini kwamba Uislamu una fikra ya kwamba kijana akizaliwa azaliwa hamiliki chochote katika maarifa yake. Haya kinyume na fikra ya mwanafalsafa maarufu wa Ugiriki Aflatun, ambaye kwamba yeye ana nadhariyatul istidhkar au wanaoiamkua an-nadhariyatul istidhkariya al-aflatuniya. Aflatun katika misingi yake mikubwa katika theory of knowledge aamini kwamba huyu mwanadamu kwa kuwa yeye ni mpandamanisho wa ruhu na mwili, lakini ruhu iliumbwa mbee na ilikuweko mbee kabla ya mwili. Ruhu hii ilikuweko katika ulimwengu, yeye au mkuu wa ulimwengu hunu ni alamul muthul. Katika ulimwengu kama hunu, hii ni ruhu ilikuwa yayua kila kitu.
Ilikuwa ikimiliki maarifa yote. Baada ya kuteremshwa ruhu ikaja ikaingia katika mwili wa mwanadamu, ilisahau yote yale ambayo kwamba ilokuwa ikiyayua. Kwa hivyo ndio utakuta mwanadamu huwa hamiliki maarifa, si kwamba hayayui, bali ni kwa maana ameyasahau yote yale aliyokuwa akiyayua. Kwa hivyo anapoanza kutumia zombo zake za maarifa, ikiwa ni hisia, ikiwa ni akili, huwa yeye yastadhkiru ma kana ya'lamuhu, yeye ayakumbuka alokuwa akiyayua, sio aifundisha. Na ndio ikamkuliwa nadharia yake ni nadhariyatul istidhkar, kwamba yeye ajikumbusha yale alokuwa akiyayua. Sasa ikiwa alokuwa akiyayua ni milioni, katika kujikumbusha kwake kwa umri aweza kukumbuka 500, aweza kukumbuka 1000, aweza kukumbuka 2000, kwa namna atakaokuwa na uwezo na kuzitumia zombo kukumbuka. Hivi ndivyo anavyoamini Aflatun. Kwa hiyo Aflatun haamini kwamba mwanadamu huzaliwa mwinga, huzaliwa hayui kitu, bali aamini mwanadamu alikuwa ayua, lakini akasahau, na kujifundisha ni kujikumbusha kwa Aflatun. Lakini Uislamu na Qur'ani kama tulivyosoma katika aya ya Suratu Nahli na maneno ya Al-Imamu Ali, uko kinyume na fikra ya Aflatun za kutuma maarifa. Kwa hivyo tumea sisi msingi ni kwamba sisi twaamini kama Waislamu kwa mujibu wa aya za Qur'ani ni kwamba mwanadamu azaliwa sufur, kisha ana zombo ndio za mtilia yeye maalumati. Zombo hizi ni zingi na hatuwezi kuzinena ni hizi tu, na kuna zilogunduliwa, kuna zilo ambao zilopita na muda hazijulikani zikajulikana, na mwanadamu kila akiendelea na kila akiisoma Qur'ani zaidi aenda kupata mawasiliano ni makubwa zaidi. Lakini tutazieleza kwa kadiri ya haja na bila ya kutoka kwenye mwelekeo wa tafsiri. Na hizi zombo sasa ndio muhimu wa darasa letu sisi. Hizi zombo tunazosoma sisi, kama nilivyowaambia, Al-Allamatu Tabatabai aligongana mawazo yake na Fakhrur Razi. Fakhrur Razi alinena, hii ni mifano tulioisoma yamfananisha mwanadamu na mwanadamu aliofungwa pingu, yamfananisha mwanadamu na mwanadamu aliotiwa kwenye jela. Lakini Tabatabai yasema hakuna kufananishwa, hakuna nini, ni mambo ya kihakika. Kuna pingu ndani yako, kuna kuta zajengeka ndani yako, kwa sababu mwanadamu ndani ana maisha tofauti na wapi na nde. Sasa hizi zombo ndio tunataka kuzisoma, tuzijue ni zipi na zafanya kazi vipi kwa kadiri ya haja, sitorefusha sana, na kisha tuwe kuangalia sasa hizo pingu na kuta na maradhi na mihuri inayopigwa na mpaka mwisho wa mfano wa mambo kama haya. Mwanadamu katika zombo anazozitumia kwanza ni hisia. Chombo cha kwanza kinachomwasilisha mwanadamu na ulimwengu wa nde ni hisia. Hisia zake tano, ingawa hazifanyi kazi kwa pamoja, kuna inayotangulia, kuna inayofuatilia, lakini hisia tano za mwanadamu ndizo zombo za kwanza ujanani mwake. Akianza kutaka kutuma maarifa atumia zombo kama hizi. Na ukweli wa mambo ni kwamba hisia tano za mwanadamu ni zombo muhimu sana katika maisha yake, katika maarifa, kwa sababu kila kitu ni msingi. Hata wale wanaosoma skuli au madrasa ama chuoni wakwambia maarifa anayoyatuma kijana katika raudha, katika nasari ni muhimu sana katika mwendo wa ule kijana wa maisha yake yote ya kielimu. Ingawa sisi huyadharau na pengine tukaona ni zitu zitoto. Na wewe mwanadamu, maarifa unayoyapata kupitia hisia zako, japokuwa ukishakukua mara nyingi huyatilii maanani wala huyaoni ni mazito, lakini ndio msingi wa kila kitu chako katika maisha yako cha kielimu. Na ndio utakuta mpaka wenyewe wamenena mfano maarufu tunaosikia mara nyingi, man faqada hissan faqad faqada ilman, yoyote mwenye kukosa hisia amekosa sehemu ya elimu. Ndio utakuta yeo mtu tongo, mfano amekosa hisia moya, ingawa asikia, adara, anuka, aonda, Lakini ana maarifa mingi. Huyu lau amezaliwa ni tongo, ana tabu kubwa ukitaka kuzungumza naye katika masala ya zitu za rangi, hawezi kuyua rangi ya buluu, rangi nyekundu, rangi nyeusi. Hizi hazina ndia ya kumweleza mpaka afahamu rangi nyekundu ni rangi gani. Mfano mdogo tu nakupa. Ukija kwa mtu ambaye kwamba amezaliwa ni duko, huyo akosa ladha au maarif yanaowasiliana na masala ya sauti, hawezi kujua milio, sauti sampuli fulani, mzuri, mbovu, kali, baridi. Na ndio wakakwambia man faqada hissan faqad faqada ilman, yoyote anayekosa hisia moya katika hisia zake tano amekosa sehemu ya elimu. Je, ikiwa zote tano hazifanyi kazi, hakuna ndia ya huyu milango yote hufungika, labda kupitia kudra za Mungu. Tupate mtu tongo, tupate mtu duko, tupate mtu hawezi bubwi haneni, tupate mtu pua yake imekufa hasikia harufu, tupate mtu pangine ngozi yake haina hisia yoyote kiasi hawezi kutambua baridi, moto, chororo, kigumu cha kuparaza, cha kutea, hawezi kujua vitu kama hizi. Huyu ni sufur, hana misingi. Huyu huwezi kumsomesha, huwezi kumsomesha, huwezi kumwasilisha na ulimwengu kabisa. Ingawa wao wajaribu yeo tongo huwasilishwa kwa kupitia ziungo zingine. Sana ni yeo tongo aweza kutumia sikio lake badali ya tongo ya mato, aweza kutambua watu kwa sauti, ikawa sasa mahala pa ito atumia nini? Sikio. Aweza kutumia mkono wake kiasi fulani kwa mambo anayoyahitaji kuyabaini kwa mato, akayabaini kwa mkono. Utakuta zaweza kuketi badali zitu kama hizi. Hata wale wamezoekewa mifumo ya kusomeshwa, wale wana hati zao wakiwa hawaoni wale tongo, utawaona zile hati zao ima huwa zina zidundu au zina nini, zishimo. Lile buku lao utaliona lina zitobwe tobwe, ikiwa zitobwe zitatu mathalan ni A, ikiwa zitobwe zinne ni B, ikiwa zitobwe zitano ni kadhaa, au ikiwa zidundu kiasi aweza kusoma kwa mkono namna hii, akafuata mstari akasoma. Mpaka misahafu iko, hata Biblia imeandikwa kwa hati zile. Yaweza yani hisia moja ikateza dauri ya hisia nyingine, lakini ikiwa zote hazifanyi kazi, hakuna ndia ya kuwasiliana na ulimwengu. Hata akili haiwezi kufanya kazi, hata moyo, hata zombo zingine, kwa sababu zote hizi zategemea mwanzo kimsingi hii nasari ambayo kwamba ni nini? Ni hisia za mwanadamu. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamuyui chochote. Kitu cha kwanza amezotaya Mwenyezi Mungu ni hisia. Wajaala lakumus sam'a wal absara, akawajalia nyinyi masikio na mato. Ametaya zombo ziwili kama mfano wa hisia ngapi? Tano. Hizi ndio za kwanza anazozitumia mwanadamu kuwasiliana na ulimwengu. Bila shaka kuna baadhi ya masuala matoto katika hii aya ambayo hayana umuhimu sana, yaweza kuulizwa. Wengine wanena, kwa nini Mwenyezi Mungu katika kutaya hisia ametaya mbili? Ametaya sikio na nini na mato, ameziata tatu na hisia ni tano. Wengine wameuliza kwa nini ametanguliza hisia ya kusikia kisha ya kuona? Kuna kitu gani cha lengwa hapa kwenye Qur'ani? Wengine wamenena kwa nini hisia ya kusikia imetajwa kwa mufrad, yani kwa umoya, lakini hisia ya kuona imetajwa kwa nini? Kwa jamu, kwa wingi. Tuambia wajaala lakumu samaa, hakunena wajaala lakumul asmaa wal absara, amenena wajaala lakumus samaa wal absara. Haya masuala yameulizwa, yaweza kujibiwa kisampuli hii ni kwa ufupi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzieleza hisia tano Ametosheka na hizi mbili kwa sababu hisia hizi mbili ndio hisia muhimu na ndio za kimsingi zaidi, masikio na nini na mato, kuliko tatu zilizobaki kama kunuka ama kudara ama kuonda. Hizi tatu haziko na dauri kubwa wala muhimu kama ya mato na nini na masikio. Hili ni ya kwanza. Kwa nini zikataywa hizi mbili? Ama kwa nini imetangulizwa sikio kisha ikataywa nini mato? Wengine wamenena, na hizi ni elimu siziyui mimi, zitategemea, zaweza kuwa haya yalionenwa sawa na yaweza kuwa sawa, mimi na nakili hapa. Wengine wanena kwamba kijana mtoto akitoka matumboni kwa mamake huwa hisia zake hazifanyi kazi, na inaofanya kazi mbee baina ya mato na masikio ni sikio kuliko mato. Kijana asikia mapema kisha ndio aona. Hata katika kuona kwake kijana mwanzo huwa hawezi kukagua, huwa akiona kama zivuli, hawezi kujua huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni nani. Huwa huona mfujo lingi tu hupita kwenye mato yake. Kinyume aweza kujua haraka zaidi kijana, kufahamu zaidi kwa kutumia nini? Sikio, kwa kujua sauti ya mamake, hususan wale watu ambao wako karibu na yeye kama mama, na pengine akatumia zaidi harufu kuliko chombo kingine. Kwa hiyo watuambia wajaala lakumus samaa wal absara, Mwenyezi Mungu ametaya sikio kisha ndo akataya nini? Mato, ikisihi hii nadharia, kwa kuwa chombo cha sikio chafanya kazi mapema zaidi kuliko mato. Ama kwa nini sikio limetajwa kwa moya na mato yametajwa kwa wingi? Kwa sababu ukitukua sasa hii hapa, hata wewe uketi ukitaka kufanya homework ukienda nyumbani, jaribu kukusanya maalumat, maarifa unayoyapata kupitia mato na maarifa unayoyapata kupitia sikio, utayapata ya mato ni mingi zaidi kuliko ya nini? Ya sikio. Kwa sababu sikio nafikiri hakuna zaidi ya sauti, hakuna. Ama mtaweza kunisaidia, yani badala ya sauti ni kitu gani kingine chaweza kukupa sikio? Ni sauti peke yake. Lakini mato ya kuetea vitu zingi sana katika akili yako, yani picha unazozipokea kwenye bongo lako kutoka kwenye mato na sauti zinazokuja kutoka kwenye mashikio, utapata mato yana maalumati mingi sana. Mato ya kuetea rangi, mato ya kuetea shakl, miundo zitu, kiko muthallath, kiko pembe tatu, kiko pembe nne, kiko dori, kiko kirefu, kiko kipana. Mato ya kuetea majumba, barabara, bahari, miti, zote hizi ni zitu zapitia kwenye nini? Kwenye chombo cha mato. Kwa hivyo ukiyahisabu maalumat unayoyapata kupitia kwenye mato ni mingi sana sana kuliko maalumat unayoyapata kupitia kwenye nini? Masikio. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wanavyonena hawa, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara. Ikaya sam'i kwa moya na absara zikaya kwa nini? Kwa wingi. Kwa hivyo zombo za kwanza au chombo cha kwanza ambacho cha kuwasilisha wewe na ulimwengu ni hisia. Hii ni ndio window ya kwanza unayopitia kwenda kuwasiliana na ulimwengu. Pili, nazipita haraka haraka kama nilivyowaambia, tufike kwenye lengo la aya. Pili ni akili. Chombo cha pili kinacho sasa kuzidishia wewe maalumati yako, na hizi tu mtu hakuwa nazo. Kijana aweza kuishi kwa hisia tu kipindi fulani cha umri wake, na ndio ukitaka kuzungumza naye sharuti mifano yako, kila kitu chako kiwe ni masala ya nini? Ya kuona na kusikia na kudara. Ndizo zitu anazoziamini haraka katika mato yake. Kisha akikua akili yake yaanza kufanya kazi kidogo kidogo, ndio ile wajaala lakumus samaa wal absara, kisha imekuja wal afida. Sasa imekuja afida hapa ni kwa maana ya akili. Na akili, chombo cha akili katika Qur'ani kimetumiwa kwa maina mingi. Mara imekuya akili, mara imekuya fuad, mara huya kama hii afida, mara huya lubu liulil albab.
Mara huya kwa nuha pia. Hizi zote ni istilahi za Qur'ani katika kukiamkua chombo kama hichi au sadri au maneno mengine mingi ambayo imekuya. Akili kazi yake ni tofauti na hisia. Kidogo hapa napenda tugusie ili tupate kuyua machache. Najua kuna kwa wanafunzi haya huwa ni rahisi, kwa watu ambao kwamba hawana mukadimati, lakini kusoma si lazima madarasa. Kwa hivyo tusitarajie darasa lilikuwa ngumu, lakini ndio twajifundisha, tutaweza kupata na sisi mawili matatu. Akili ni tofauti na hisia. Hisia kazi yake ni kama kamera, ni kugurisha, ni kama fotokopi. Ito litaona jabali, litakuletea picha, itakwenda kwenye bongo, basi imekwisha kazi yake. Sikio itasikia sauti, itaitukua, itaipeta kwenye. Hazina kazi isipokuwa ni kugurisha, ni kama kidau cha kivuko. Utukua watu hapa, kipeka watu Manda, utukua watu hapa, kipeka watu Manda. Ayu tukuzie nini? Hayu ndani ya begi kuna nini? Si kazi yake yao. Ito litaitukua picha, itaipeka kwenye bongo, hayui picha ile ina nini, inataka kujadiliwa, hai si kazi yake. Kwa hivyo ni kugurisha, ni kama picha kama nimewambia, ama photocopy, kama kamera. Akili ndio huja ikapokea sasa. Baada wewe umestore zile picha zinaokuya, sauti zinazokuya, unapokea kutoka kwa hisia zako, wazistore katika bongo. Ukisha kuzistore, akili ndio huya sasa pale. Akili ikia huzikusanya zile picha ulozitia. Ndio nikakwambia hisia ni muhimu sana, kwa sababu akili ikikosa hisia haiwezi kufanya kazi. Kazi yake sharti yaidirike, imewekewa bloki, imewekewa tokaa, imewekewa mai, ianze kupika sasa. Sasa akili ikia store, ikadirika zile picha na wingi ulionao, na ndio aliona mingi huwa aweza kupika zaidi. Fanya bidii utie maalumati mingi, uyue mingi, uone mingi, ndio akili huwa pana, una thakafa wasia, utaambiwa ule akili yake ni pana kwa sababu amekusanya mingi. Soma. Akili ikia kazi yake ya kwanza, au bila ya kuzipangilia, akili ina kazi ya stintaji kwanza. Itatukua picha hini na hini na hini, ikiunganisha itatoa natija. Kwa hivyo itakuwa imekuongezea maaluma ya nne. Sasa wewe ulikuwa na ngapi? Tatu. Ulitia picha ya kwanza, ukatia ya pili, ukatia ya tatu, bila ya mpango kule ndani. Akili ikia yatukua zile picha tatu, yajaribu kuziunganisha kama za kubali, yani yataua store, kuna nyingi, itatunda pale, itunde pale, ikiunganisha itatoa kitu cha ngapi? Cha nne. Ndio ile waambiwa akili huzaza maalumati. Sasa ya kufanya usoliua wewe ukaliua, ambalo hukulipata huku nje. Nikitaka kukupa mfano, vingi katika sisi nafikiri hapa hakuna mtu ameweza kwenda Washington, huisikia tu sisi, au New York, ha? Au tujalie kuna mtu hapa haenda Nairobi kabisa, kusikia tu nini Nairobi, wala hayaiona kwenye picha. Bila shaka wewe una picha sasa ya una majumba umezoeaona barabara, ikia ile Nairobi kwako ikitajwa, utaanza kuokota okota maalumati kule kwenye akili yako, utaunda mui, utaunda nini picha, utakuja kuitasawar Nairobi, mijumba, na pengine umesikia kuna majumba marefu, utaliunda nayo ile jumba lako refu. Baada ya kuziunda zile, utakuwa na picha wewe waiita hili ni nini? Ni Nairobi. Na mara nyingine ukienda ukiiona ile Nairobi, utaiona picha yako ilikuwa wrong, sivyo ulio ndo tena, sivyo vile ilivyokuwa nikifikiria mimi, nikifikiria pengine barabara zake ni pana zaidi. Ile maana kufikiria ni ile mapiko uliokuwa ukiyafanya nini, ukiyapika ndani ya akili. Pengine unaweza kumsikia mtu siku zote mwanachuoni fulani, alalimu alallama sijui nani, wewe pengine ukaliunda zinga la jitu, majoho, ziemba, pengine ndevu mpaka mapajani, kusikia vile elimu alionayo na nini, siku kioneshwa ni huyu, ndio huyu le, yani pengine ukamuona nini chembamba kigonda na nini, au kisukuma aweza kufanya nini, kuanguka. Sasa wewe ulikuwa ushaunda ile picha wapi? Kwenye akili yako. Ni nani iliyofanya kazi hiyo? Ni akili. Hii ni mifano midogo mimi nawapa. Kwa hivyo akili Ina kazi kwanza ya kuunda kule ndani, kisha hugawanya, kisha ikarudi ikaunda, ikakutolea mambo mingi sana ambayo kwamba kwenye mantiki huyasoma kwa urefu, sitaki kuingia kwenye logic, vile akili inavyoweza kuunda, ikakusanya maaluma na maaluma ikakutungia dalili, ikakupa natija ya tatu. Mfano sasa yao sitaki kuingia deep sana, tujalie mtu hamuyui Babilona. Umuyua Babilona? Nyuni siku zamani walikuwa kwa wingi hapa Domoni wakati kulipokuwa kitindo hapa. Huwa mijuni mikubwa yao. Sasa wewe wakati mtu huyu hamuyui Babilona, amekuuliza Babilona ni nani? Mupo na mimi jamani? Babilona ni nani? Hamuyui. Wewe hapa ni lazima ujaribu kutukua picha zilioko katika akili yake uziunde ili uweze kumpeka karibu na kumfahamu nani. Ayua nyuni? Nyuni ayua? Tuambia wamuyua nyuni, atakwambia namuyua. Kwa hivyo unao picha ya nani? Ya nyuni. Tuambia haya, iweke hiyo, unda sasa bao la draft. Wayua maguu marefu, atakwambia nayua, weka kwenye picha. Wayua mdomo mrefu, weka. Wayua mbawa, mkusanyie zote kisha mwambie Babilona ni nyuni mrefu, mwenye maguu marefu, mwenye mdomo mrefu na mwenye lile gorombo limezoshuka. Akiunda unda akiunda unda, hii itamsaidia kumfahamu yeye Babilona ni nani. Sasa umeona zile picha nyingi alizonazo, ana nyuni, ana maguu marefu, ana mdomo mrefu, ana gorombo, ana mbawa. Zile zikitukuliwa zikija zikiundwa zampa yeye sasa kitu asichokijua cha zaidi. Kwa hivyo amemwelewa Babilona ni nani sasa, ameongeza katika akili yake. Hii ni yote ni kazi ya nini? Ni kazi ya akili, ni istintaj. Ndugu zangu, hizi ni zombo ziwili. Kwanza ni hisia, kisha ni nini? Ni akili. Na zote zombo hizi ziwili ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Chombo cha tatu, hiki chombo cha tatu katika upelelezi wangu kwenye zitabu ambazo kwamba zimetungwa kuhusu elimu hii ya maarifa, wamekipuza chombo hiki. Chombo hiki cha tatu kwenye zitabu za ilmu al-maarifa kimepuzwa, lakini kwa mtazamo wa Qur'ani hiki kimeelezwa ni chombo muhimu katika Qur'ani, kimetajwa. Wataalamu wa nyanja hizi hawakupitia akilini. Hiki ni history, ni at-tarikh. Tarikh pia ni chombo muhimu sana cha mwanadamu cha kumwengezea yeye, kumwasilisha na ulimwengu, kwa sababu hisia jamanini, utaziona zilizoko mbele zako, utawaona ulioishi nao waliopita, una ndia ya kuwasiliana nao kwa hisia. Akili pia haiwezi kuwasiliana na watu kama hawa. Sasa hapa ndipo huya nini? Tarikh. History ni muhimu sana, ni muhimu kwa kadiri ambayo kwamba Qur'ani percentage kubwa ya aya zake imempa mwanadamu mafundisho kupitia nini? Historia. Unajua si kila kitu waweza kukifanyia majaribio. Hata tuyaeleze haya mambo kwa upana zaidi tupate kuyakubali. Yeo katika kuishi kwako wewe mwanadamu wategemea tajruba. Utazaliwa kijana, utasoma, utaoa mke wa kwanza. Tukue mfano wa mke. Katika kuoa mke wako, umeishi naye, umepambana na matatizo katika maisha yenu, umemwata ule mwanamke. Umeoa mke wa pili, umeishi, umpambana na tatizo sampuli nyingine sio kama lile, limekwenda, ndoa imevundika. Umeoa mke wa tatu. Sasa wewe kila ukioa wawa ni muhodari zaidi kupambana na nini? Na matatizo, kwa sababu utakuwa umepita katika tajriba, una uzoefu. Lakini huenda ukasikilia kipindi ukawa wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukisikilia wa nne, kwa kuwa ushakuwa na tajruba, kukatokea matatizo zaidi ya ule wa kwanza na wa pili na wa tatu, na ukaishi naye mpaka ukahatimishana naye.
Kwa nini? Kwa sababu wakati ulipokuwa na mke wa kwanza ulikuwa huna tajriba. Uliingia nyumbani, hakutandikia kitanda au chakula hakiwa kizuri, bado huyajua wewe nini maana ya kuoana, bado huyajua kuna mambo gani yataka kufungiwa mato katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo ukapiga teke, ukae, kisha ukapata masomo katika maisha yako. Ulimwengu ni hunu, hakuna raha, matatizo yako. Ikaya ukaamua kuketi na ule mke wa nne, pengine matatizo yaliyoko kwenye ule mke wa nne ni makubwa kuliko yale uliomwatia mke wa kwanza na wa pili na wa tatu. Kwa nini uliketi na mke wa nne? Kwa sababu umepata tajruba. Kwa nini ulimwata ule wa kwanza? Kwa sababu ulikuwa una upungufu wa nini? Wa tajruba. Na maisha yote tukuwa katika biashara, tukuwa katika kusoma, tukuwa katika kazi. Mwanadamu akikosa tajruba mara nyingi hufeli katika maisha yake. Lakini si kila jambo waweza kulifanyia tajruba, na si matakwa kila jambo ulifanyie nini tajruba, ili wewe upate kuyua. Si matako wewe mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka uzoe maisha ya ndoa naye hayasomeshwi class, wala hutaki kutolewa nini mama Eva. Sasa mwanadamu tajruba zake za kibinafsi hazimtoshi, na ikiwa zitamtosha atazingoja mpaka awe kizere ndo atakuwa yeye ameweza kupata tajruba, ndo ataka kuanza sufur, haiwezekani. Kwa hivyo history hapa ndivyo huya ikawa ni nini? Ni badali ya tajruba zako, badali ya wewe kungoja likupate wewe. Sasa soma yalotuka katika historia juu ya msingi unaonena at-tarikhu yuidu nafsahu, history yajirudia, yalowapata wale yaweza yakatupata sisi. Kwa hivyo tukiwasoma waliopita katika kufeli kwao, katika kufaulu kwao, sababu zilowafanya wafeli, sababu zilowafanya wanini wafaulu, hizi zatufanya sisi tusiwe na haja ya kujaribu tena. Watu waliopita walitaua mbunge kwa msingi fulani wakafeli, sisi hiyo ishatutosha, hatuna haja tena tukariri. Ni tajruba imewapita kwa wale waliotangulia, na tajruba ya kufanya wewe uwe mwingi, uwe mpana na uwe mrefu kabisa. Na ndio al-Imamu Amir al-Mu'minin alayhi salam atwambia, ibadallah, inna ad-dahra yajri bilbaqina kajarihi bilmadhina, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ulimwengu wawapitia waliobaki kama ulivyowapitia waliofanya nini, waliotangulia. Yale yale, watu tu wabadilika, lakini sunna ni zile zile, miondoko ni yale yale. Na ukiweza kuishi na historia, waweza kupanuka bongo lako, waweza kuongeza tajruba nyingi katika maisha yako. Na hapa mtapenda kuwanakilia maneno ya al-Imamu Ali alayhi salam akimwambia mane pia hapa al-Imamu al-Hasan kwamba, yani maana ya maneno yenyewe ni kwamba mimi nimeishi miaka 60. Mimi al-Imamu Ali, yani nayafasiri haya maneno, mimi nimeishi miaka mingapi? 60. Lakini niliposoma history nilikuwa nimeishi miaka karibu 1000. Maneno mazito sana haya ya Imam Ali. Amwambia al-Imamu al-Hasan, ei bunayya, e kijana changu, inni wa illam akun umirtu man kana qabli, mimi ingawa sikupoa umri wa kuishi na walokuweko kabla yangu, lakin faqad nadhartu fi a'malihim, niliangalia zitendo zao, yani maana nilisoma history. Wafakartu fi akhbarihim, na nikafikiri katika habari zao, wa atharihim hatta uttu ka ahadihim, nikazisoma athari zao mpaka mimi nikawa ni kama wao. Niliweza kusoma Banu Israila mpaka ukizungumza na mimi kuhusu mambo ya Bani Israila utafikiri nilikuwa kiishi na Bani Israila. Hii ndio maana akusudiapo Imam Ali. Niliwasoma kaumu Ad nikawaelewa, mpaka nikikuelezea mambo ya kaumu Ad utafikiri mimi nilikuwa ni mmoja katika kaumu Ad. Hatta uttu wahidan minhum bal kaanni, Haya maneno muhimu. Bali kama mimi qad umirtu maa awwalihim wa akhirihim, mimi kwa kusoma history ni kama nimeishi kutoka na Adam mpaka yeo. Kwa hivyo wewe waweza kuishi na wazee waliopita, wewe waweza kuishi na mababu, wewe waweza kuishi na mpaka mwanzo ukawa umri wako ni mrefu kuliko wale waliotangulia. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa utasoma nini? History. Taban history isomwe, si maana ya kusoma ngano, si maana ya hadithi kutoka kumpiga panga amezie, la. Au tukisikiza sisi zile sera mara nyingine zitazabadili, karusha panga ule kampiga panga huku kampeka huku, ule kamuua mtu wa kwanza, ule kamuua mtu wa pili. Sio history hii, ni history ya kukagua, ni history ya kuchambua. Tuwasome Waislamu, kwa nini walianguka, kwa nini walifaulu, kwa nini Waislamu waliweza kutawali ulimwengu, kwa nini Waislamu waliweza kufikisha Furs, wakafika Rum, wakafika Yunan, Ugiriki. Kwa nini yeo sisi tumeanguka? Ni sababu gani zilizofanya waendelee? Hii ndio history ambayo kwamba yatufanya sisi kila tukisoma kipande twauliza limadha, kwa nini, na ni kwa sababu gani, na ni zipi. Ni hivi ambavyo kwamba tutaweza kufika. Lakini tukiwa tutasoma hadithi tu kama ngano, hii sio history ambayo itakikana. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dirisha hili la tatu la maarifa, at-tarikh, amelipa umuhimu sana katika Qur'ani. Soma hiyo Qur'ani, usikie ziswa za mitume, usikie ziswa za kaumu tofauti mbalimbali, mpaka kina Firauni yao, watu wachafu, watu makhabithi, lakini wameandikwa kwenye kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhifadhiwa sisi historia, kuhifadhiwa sisi athari pia. History si ya kuandika tu, Mwenyezi Mungu ametuambia, na ya athari ya majumba kama ya museum yao wanaotufundisha. Qur'ani imetufundisha mara nyingi ikituambia tembeani, nendani mkaangalie mii imeangamizwa namna gani, nendani mkaangalie ni zijiji kumebakia nini, na ziko yeo baadhi ya mii iko mpaka yeo ya kina kaumu Ad na kaumu wengine Thamud, kina Babil, ziko mpaka yeo. Wale ni watu ambao kwamba sisi tunataka tutembee, kulindhuru siru fil ardh, tembeani katika ardhi, musome, muangalie watu, umma uliopita ulikuwa namna gani, ili mupate kuengeza katika maalumati yenu hisia, akili, engezani na majaribio ya historia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa na amewaamrisha mfanye zitu kama hizo. Ndio akatwambia nahnu naqussu alaika ahsana alqasas bima auhaina ilaika hadha alquran, sisi twakupa wewe ziswa zizuri, twakuteremshia wahi ili upate kunufaika. Mpaka mwisho wa mambo kama haya. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tutakuwa tumemaliza chombo cha tatu. Kwa hivyo mwanadamu awasiliana na ulimwengu kupitia hisia zake, awasiliana na ulimwengu kupitia nini? Akili. Awasiliana na ulimwengu pia kupitia historia. Tumebakisha zitatu za mwisho ambazo ni zifupi, nitazipita mbio hizi wiki itakayokuja, kisha tungie kuzisoma sasa zombo hizi, vipi huharibika, vipi hutiwa pingu, vipi hujengewa ngome, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Na natija zikishakutiwa kufuli, zikishakujengewa ngome, huwa ni wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, uwaongoze usiwaongoze, uwahofishe usiwahofishe, la yu'minun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suala nikifupisha, nikiata ile introduction, ni kwamba akili inavyoetwa kwa mwanadamu huwa ni kwa kiwango tofauti, au watu wote hupoa sawa? Yani kwa maana kusudia huyu, kuna wengine pengine hupoa Kipimo fulani kwa kilo 1, kuna wengine kwa kilo 2, yani kwa upande wa nguvu ya kiakili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, na akili ni katika zitu muhimu ambazo kwamba mwanadamu atateswa au atafanya nini? Atastareheshwa. Sharia yote yategemea akili, na ndiyo Mwenyezi Mungu alipoiumba akili aliiambia akili ndo ikaya, akaiambia nenda ikaenda, akaapa Mwenyezi Mungu akanena fawa izzati wa jalali, na apa kwa utisho wangu na izza yangu, sijaumba kiumbe kinachopendeza kwangu mimi kama wewe. Akaiambia nini? Akili, sijaumba kiumbe ninachokipenda kama wewe. Bika amur wa bika anha, kwa ajili yako wewe akili ndio mimi nitaamrisha watu, na kwa ajili yako wewe ndio nitakataza watu. Yani swali yategemea akili, ndio utaona wandazimu hawamo kwenye sharia. Wabika uthibu wabika uaqi, na kwa ajili yako wewe ndio nitatesa, na kwa ajili yako wewe ndio nitafanya nini? Nitalipa watu thawabu. Kwa hivyo akili watu wote ilikuwa wapowe, ili usihi msingi wa kuteswa na kufanya nini na kuadhibiwa. Na zote ni vipimo zimoya, si akili peke yake. Hizi zombo zote kama nilivyokuambia zagawanywa sawa sawa, ingawa kuna sababu fulani ambazo kwamba hazina mafungamano na Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Zaweza kumfanya mtu macho yake yasiwe na nguvu, zaweza kumfanya mtu masikio yake yasiwe sawa sawa, ikiwa ni sababu za kiwirathi, ni mama amesababisha katika kuzaliwa, ni wazazi, au ni wewe untumia kitu katika maisha yako, au ni maradhi yamekushika. Sitaki kujadili utasamehewa au usamehewi, lakini katika kugawanywa zagawanywa sawa sawa, lakini kuna zitu za zukia za kuharibu hizi zombo. Zitu hizi zinazoharibu hizi zombo, kuna zitu ziko kwenye uamuzi wa mwanadamu, kuna na zitu haziko kwenye uamuzi wa mwanadamu. Tumefahamiana? Kama wako wale wazali wao, mtu amekuwa pite balid, haelewi, akili zao ni ndogo, yale ni mambo hayako kwenye uamuzi wake, na Mwenyezi Mungu ndio atajua atamuhesabu vipi. Lakini kukua kwa akili na kukosa nguvu ni mingi yako katika mikono yetu, na tutakuja kuyaeleza insha Allahu Taala. Kuna kuzitia pingu, kuna na kuzifanya ziwe na power zaidi, kuna na kuzikosesha nguvu zombo kama hizi. Ulifahamu mimi swala lako halihusiani na Tabatabai. Yani mpaka sasa sijakupata kwa nini wataka kumweta Tabatabai kwenye hilo swala. Sawa, sisi hatujafika kwenye aya. Aya hazizungumzii yote haya ninayoyazungumza mimi. Aya zazungumzia sehemu ndogo. Tukitaka kuzungumza nadhariyatul maarifa ni aya nyingi kwenye Qur'ani, sharti tuzikusanye pamoja. Lakini kwa kwamba sisi tuna haja ya kuipata fikra yote ndio tuweze kuipata fikra iliyoko kwenye hii aya, ndio twafafanua. Lakini aya tunazozifasiri sisi hapa, inna ja'alna fi anaqihim aghlalan, haziko kwenye masala ya hisia, zazungumza baadhi ya zombo. Lakini mimi nimependa kuifungua hii fikra, na tutakapokufika ndio tukizitupa zile aya zitafahamika kwamba katika hii bahthi zilikuwa zikigusa mahala gani. Suala yani ambayo kwamba ina toto nyingi ndani. Unajua mtu ambaye kujilipua, wewe umeianza hivyo, ni lazima kwanza sisi tujiulize, huku kujilipua anruhusiwa kwa kujilipua? Umenifahamu? Yani hiko kitendo cha kujilipua alokwenda ni kitendo sharia au si sharia? Kabla ya kufika kwenye kwenda kufungwa, kwa sababu ni zitu kadhaa yeye amezifanya mpaka zimemfikisha, zimechangia kumfikisha yeye pale. Sawa? Tukinena kwamba ni kitu cha faa, kwa hivyo yeye alikuwa uko katika kufanya kitu kinachotakikana na Uislamu, akashikwa, akateswa, akapatikana nayo matatizo. Hiyo ni wazi kwamba yeye hana jukumu, yani hana mzigo na yale yaliyomfikia.
Sasa ustazi, kuna mambo mengine, kwa mfano walikwenda watu wengine katika kustafa na mimi.
Umeonewa.
Kwa hivyo ifikia zile hukumu za mimi kufanya ni hata pata madhambi.
Wallahi masala si nani atapata madhambi yale. Masala ni kwamba mtu akifika kiwango fulani cha kukosa muahilatil taklif wanazoziita, yani sharuti za wewe kuwa mukallaf zikikosekana zile, wewe sharia kwako yaanguka. Si masala kwamba iko itatukuliwa na mwingine. Mathalan mtu amekuwa mandazimu, ankosa akili, ule ni taklifu kwake imefanya nini? Imeanguka. Kwa hivyo si masala tuzengeni nani, ule atahesabiwa kwa kuadhibu wewe, hatohesabiwa kwa wewe hukuswali. Umenifahamu? Wewe huna swala kwa sababu wewe ushabadilika. Mathalan, yani ukiwa umekosa akili, umekosa nini, huna swala, shanguka taklifu kwako wewe. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kinachoweza. Au la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Au ziko aya nyingi zinaosema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukalifisha mtu ambaye hastahiki kukalifishwa. Ndio nilivyomwelezea, yani masulia alionayo ule ni masulia ya kuharibu akili peke yake. Ya mwisho suala. Rangi gani? Rangi gani? Mando nataka kukuuliza suala. Kukua unaokusudia wewe ni kuwa kubwa yani? Mwanzo akili si kitu cha kimwili yani. Sio ni kwamba ni bongo, ni nyama nayo itakuwa kubwa. Wakusudia hivyo wewe? Ya kuwa akili. Kwa sababu kama nilivyokuambia, hata hisia unazoanza nazo wewe. Hata kijana nimekwambia ito anavyolitumia mwanzo sivyo unavyolitumia wewe sasa. Ulimi zaanza na akili yaanza taratibu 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 taratibu, na kila ukizitumia takuya haya maneno. Napenda baadhi ya suala muziweke hizi zombo za maarifa, kila ukizitumia huzidi kupata, na kila ukiziziisha huzidi kufanya nini? Kama mazoezi. Mimi na mfano mmoja mzuri sana. Yeo wewe ukipiga tizi ukaanza mbio, siku ya kwanza utazunguka raundi ngapi? 5, sio? Siku ya pili 6. Kila ukiendelea mapafu yako yazidi kufanya nini? Na kila ukiata mazoezi wazidi kukosa. Hii ndio zombo zote. Kwa hivyo mwanadamu kuketi bila ya kutwalii, kuketi bila ya kuhifadhi, kwa uketizie ndio akili nalo huwa huzidi kufa, na laweza kufa kufa likafa likafa likawa toba Allahu. Ndio hatari yake. Weta amali, kila ukiwa na practice ya kuhifadhi utakuta waweza kufika wakati mtu akakusomea shairi mara moja pale pale ukafanya nini? Ukalishika. Kila ukiwa na practice ya kuhifadhi, kila huo dhihni yako ni kali zaidi. Na kila ukiwa huhifadhi, wataka saa nzima kuhifadhi maneno matatu. Keti wakala wakala, ukariri ukariri, mpaka litakapokufanya nini? Kuingia. Salawat.